Ikiwa leo ni siku ya kusherehekea anga ya ozoni, umuhimu wa kuhifadhi anga hiyo umetiliwa mkazo zaidi, haswa sasa ambapo ulimwengu unashuhudia ongezeko la viwango vya joto. Kasim Adinasi anaarifu zaidi.
Takribani kilomita 25 kuelekea juu angani kuna mwavuli unaofahamika kama ozone, almaarufu ozone layer. Ozone ni muhimu sana kwani inakinga miale hatari ya jua aina ya ultraviolet rays ambayo haitakikani kufika ardhini. Kuharibika kwa ozone kunatengeneza tundu ambazo huruhusu miale ya ultraviolet rays kufika ardhini, na madhara yake ni ugonjwa wa saratani ya ngozi kwa binadamu.
These greenhouse gases, many of them like the chlorofluorocarbons and halons, bromides, these gases split or break the ozone gas to oxygen and single oxygen atom. Then when it has broken the ozone gas into oxygen and single oxygen atom, it means therefore the layer reduces. Then when the layer reduces, it gives way for the ultraviolet rays to penetrate.
Maadhimisho ya mwaka huu inasherehekea hatua za mafanikio baada ya miongo mitatu tangu kutiwa sahihi kwa mkataba wa Montreal. Ni moja kati ya mikataba inayokisiwa kuwa na mafanikio ulimwenguni.
The day today is, and as we have said, is Ozone Layer Celebration Day. It is celebrated worldwide. Remember, I've talked about the Montreal and the Vienna Conventions. This is a global thing. So it has been a global problem. But now the protocols came up and we have agreed to reduce it. So let us also embrace the Ozone Layer Day celebration by taking into consideration the reduction in the release of those gases or chemicals that interferes with the ozone layer thickness.
Ili kuhakikisha kwamba mwavuli wa ozoni umezidi kuhifadhiwa, Jumuiya ya Umoja wa Mataifa watakuwa na kongamano juma lijalo ili kuendeleza mikakati hiyo. Katibu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres amehimiza washikadau watakaohudhuria kongamano hilo waweze kubuni njia zaidi mwafaka ya kuhakikisha kwamba idadi ya carbon kutoka viwandani haviendi angani kwa idadi kubwa. Kutoka kwangu sina la ziada ila kukurejesha studioni. Niite Kasim Mwalimu Adinasi nikiripotia runinga ya Citizen.